Hamjambo? Marahaba, mmelala salama? Tunamshukuru Mungu alitulaza salama na sasa ametuamsha salama. Tunabidi kumuomba atulinde tunapoenda kanisani, atulinde na ajali za barabarani za vyombo vya moto. Simameni tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, uketie mahali palipoinuka, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mfalme. Tunakushukuru ulitulaza salama na sasa umetuamsha salama. Tunaomba ukatembee nasi katika tunapoenda kanisani, damu yako ikafunike katika vyombo vya moto tutakavyopanda, katika jina la Yesu Kristo, damu yako ikatembee na sisi. Amen.
Tunamshukuru Mungu, yeye mwingi wa rehema, ametuepushia na kila ajali. Tusimame. Tunaomba dada utumishie mwimbo wa kuabudu, tufungue ibada yetu.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Mfalme wa wafalme, Mungu.
Tufumbe macho tuombe. Tunabariki jina lako Mungu, usiyeshindwa jambo lolote. Tunaenda kuanza ibada hii Bwana, tuanze na wewe, tumalize na wewe, anza nasi, maliza nasi katika vipindi vyote, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunaomba dada utumishie wimbo wa kusifu.
Sifa, sifa apewe Bwana, pembeni mwake hakuna tena.
Sifa, sifa apewe Bwana, pembeni yake hakuna tena.
Sifa, sifa apewe Bwana, pembeni mwake hakuna tena.
Sifa, sifa apewe Bwana, pembeni yake hakuna tena.
Sifa, sifa apewe Bwana, pembeni mwake hakuna tena.
Sifa, sifa apewe Bwana, pembeni yake hakuna tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda wa kutoa sadaka.
Toa, toa, toa ubarikiwe. Toa, toa, toa ubarikiwe. Toa, toa, toa ubarikiwe.
Tufumbe macho tuombe kwa ajili ya sadaka na pia kwa ajili ya neno. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu ketie pale pa juu na pale patukuka. Tunasema asante, angalia wanao wako wamekutolea sadaka hii Bwana, ukarudishe maradufu na wale wako nayo wakafanikiwa katika kila jambo wanalofanya. Bwana, tunaenda katika muda wa neno, ninaomba Bwana ukanitumia kama chombo chako, nisiongeze wala nisipunguze, bali ninene maneno yako matakatifu. Amina. Tukae.
Tunaenda kusoma katika kitabu cha Yohana sura ya 5 na mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo ni upendo. Nini maana ya upendo? Upendo ni ile hali ya kujali na kuthamini jambo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuwa na upendo. Upendo huleta mafanikio. Upendo ni kinyume cha chuki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatakiwa kumpenda kila mtu tunayemzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni mdogo au ni mkubwa. Faida za upendo. Kwanza tutafanikiwa, na pili tutarithi ufalme wa mbinguni. Na hasara zake ni vinyume vya faida vya upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefika mwisho wa neno langu. Tusimame, tusimame. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno na pia tufunge ibada yetu siku ya leo.
Amen.
Tufunge macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tunakushukuru kwa neno lako Bwana. Na Bwana wakawe na moyo wa upendo. Umenitumia kama chombo chako na nasema asante katika jina la Yesu. Tunaenda kufunga ibada hii Bwana. Hatufunge baraka zako bali baraka zako zitembee pamoja na kila mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu wa siku zote. Amen. Ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe na Bwana. Mungu awalinde.
Eliudi.
Nana leo.
Mungu wangu. Eriki.
Kapotea.
Jesus. Janet.
Shida yako.
Pili.
Ropoka.
Oh, Mungu wangu we. Ezra. Ezra.
Wa mwanangu unasemaje basi?
Ah. Mungu wangu we. Ezra.
Yao.
Mimi sina kuita wewe.
Ah, bwana watu tumelala unanichosha tu. Ah. Nini sasa?
Hivi kwa nini mnakuwa mnadharau kiasi hicho?
Kwanza kaa chini hapo, kaa chini wewe. Songea na mimi huku umesimama, kaa chini huko.
Chukua hela ukanunue mafuta, ufanye haraka, nataka kupika.
Bwana mimi nimechoka bwana. Ah.
Umechoka leo hautakula.
Gololi za 200 napata 4. Mafuta ya buku mengi. Juisi 200, bora juisi. Odi. Odi.
Wewe mimi nimekutuma nini?
Abi mkubwa mwenyewe usinizingue. Hii hapa kama hutaki sema.
Wewe mimi si nimekutuma mafuta?
Mafuta juisi, wewe umesema juisi, mimi nimeleta juisi.
Jamani, nimekutuma mafuta nije kupika.
Ah, bwana kama hutaki sema, hata hii yenyewe naweza nikaiba.
Naombea leo nyumbani kwangu leo siwataki. Tokeni nje.
Hatutoki.
Unasemaje?
Mimi si ndo kaka mkuu, hatutoki. Tunabisha leo.
Nata mnifai kabisa eti.
Tutaona sasa. Juisi yenyewe shika, kama hutaki tunaenda kunywa huko.
Unasusa, susa, juisi unasusa, susa hivyo hivyo, susa.
Oyo oyo.
Glory, njoo.
Abe mama.
Sasa hivi giza limeingia, waite wenzako tumuombe Mungu atulinde kwa ajili ya kulala.
Sawa. Ana, Noel,
Tunaenda hata wapi?
Devota. Mama atuita tu tukafanya ibada.
Amjambo.
Hatujambo.
Mnaona giza limeingia, inabidi tumuombe Mungu atulinde usiku kucha tutakapoenda kulala. Tuombeni.
Mtakatifu, mtakatifu, wewe Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, nasema asante kwa kutulinda kuanzia asubuhi mpaka sasa. Mungu naomba katuende katika usiku huu wa leo tukapate kulala salama na kuamka salama. Naomba machache nikamili kama utatenda. Naomba na kushukuru, amina.
Tumerudi.
Lolelili, tumerudi, tumerudi, tumerudi.
Mmeng'atwa na mbu? Nyie mnataka hapa mnaniambia nini?
Tulikwambia tunaenda kutafuta hela. Wewe ulikuwa
Hizo hela ziko wapi?
Upati kitu hapa.
Sawa, ingieni mkalale.
Nyumba yenyewe ya urithi wa baba unaanza kutesa tesa hapa.
Wanangu, mmeamka salama? Marahaba, mjambo. Huu ni muda wa kwenda kanisani. Inabidi tumuombe Mungu atulinde katika safari yetu ya kwenda kanisani.
Ee Mungu uliye juu mbinguni, na kuomba utusaidie tunapokwenda kanisani, tusipate ajali yoyote ya vyombo vya moto katika jina la Yesu. Ee Mungu uliye juu mbinguni, na kuomba ukakae nasi katika ibada yetu ya siku ya leo katika jina la Yesu naomba na kuamini, amin.
Tunamshukuru Mungu yeye mwingi wa rehema. Ni Jumapili nyingine njema ya kukutana na Mungu. Kwa hiyo tusimame, tunaomba dada utuimbishie mwimbo wa kuabudu, alafu mtafungua ibada. Tufumbe macho, tuinue mikono yetu juu.
Tunakuabudu Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni zako. Tunakuabudu Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni zako. Tunakuabudu Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni zako.
Tunakuabudu Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni zako. Tufumbe macho, tufungue ibada yetu. Tunabariki jina lako Mungu usiyeshindwa jambo lolote. Nenda kuanza ibada hii Bwana, anza nasi, maliza nasi katika vipindi vyote. Tuone uso wa uwepo wako Bwana siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba dada utumishie mwimbo wa kusifu.
Unaweza Bwana wa mabwana, unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza.
Unaweza Bwana wa mabwana, unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza.
Unaweza Bwana wa mabwana, unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza.
Zaweza Bwana wa mabwana, unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza. Ni muda wa kutoa sadaka. Naomba shemasi wetu toe sadaka.
Toa, toa, toa ubarikiwe. Toa, toa, toa ubarikiwe.
Toa ubarikiwe. Tufumbe macho tuombee kwa ajili ya sadaka na kwa ajili ya neno pia. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu ketee pale pa juu na pale painuka, tunasema asante. Angalia wana wako waliokutolea sadaka na Bwana, ukazitie maradufu na yako nayo katika jina la Yesu. Nenda kwenye muda wa neno Bwana, wafungue masikio yao wakapate kusikia katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Bwana Mungu aliye hai. Amina.
Amen.
Tukae. Siku ya leo tunaenda kujifunza kuhusiana na utii. Tunaomba dada utusomee kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wa kwanza. Sura ya 6 na mstari wa kwanza.
Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza nayo inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Ndio. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatakiwa kuwatii kila mtu tunayemzunguka, haijalishi ni mkubwa au ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo watoto mnatakiwa kuwaheshimu wazazi wenu, sio wazazi wenu tu, bali wanaowazidi umri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia nilisema kuwa upendo huleta mafanikio na utii huleta mafanikio. Maana utii pia ni tunda la Roho, utii pia ni tunda la Roho na upendo pia ni tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumefikia mwisho wa neno letu. Nina tangazo moja ya kwamba tukishafunga ibada tutaenda kutangaza injili ya Yesu Kristo kitongoji kwa kitongoji, mtaa kwa mtaa, nyumba hadi nyumba.
Amen.
Kwa hiyo tusimame, tufumbe macho, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno na tulinde tunavyoenda katika safari yetu. Tunabariki jina lako Mungu usiyeshindwa jambo lolote, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Tunasema asante kwa neno lako Bwana. Tunaenda kufunga ibada hii, hatufungi baraka zako bali baraka zako zitembee pamoja na kila mmoja mmoja. Ukatuepushie na kila ajali tulizokuwa nazo, nguvu za giza hazina nafasi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu wa siku zote. Amina. Tuendeni katika safari yetu. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe kwa Bwana, na iwe iwe shangwe. Oh, na iwe iwe shangwe kwa Bwana, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe kwa Bwana, na iwe iwe
Karibuni.
Asante. Mimi ni mchungaji Eliname Eliasafi, nimetoka katika kanisa la Pentecoste Motomoto Church. Nimekuja kutangaza injili ya Yesu Kristo.
Nimekuja kutangaza injili ya Yesu.
Ndio.
Nini maana ya injili?
Injili ni ile hali ya kutangaza jambo. Na una kaka, una dada, una mume, una watoto wako, naomba waite tufundishane kuhusiana na huyu Yesu.
Nina watoto mimi niwaite. Eliudi.
Kasafiri.
Eriki.
Tulimzika jana.
Wangu jamani. Ezra. Ezra. Unanisikilizia eh? Ezra.
Yao yao.
Mungu wangu. Unasikia ninavyonijibu lakini?
Ndio nawasikia.
Janet.
Amelala.
Priska.
Sema shida yako.
Kuna wageni huku, njoeni nje.
Wageni gani saizi saa 6 mchana jua kali?
Eriki, acha kubishana na mimi.
Mchana saizi jua kali, tulale tupumzike.
Eriki, njoeni huku nje jamani.
Wengine wafupi turefuke tulale.
Eriki! Njoeni huku, kuna wageni wanawahitaji jamani.
Mafriji amegandisha soda zote.
Hawaja kwa sababu ya hizo soda zenu. Njoeni, mnaitwa.
Na hela hatuna.
Jamani. Kwani wanataka vitu vyote? Njoeni, mnaitwa.
Nini?
Eliudi, unafuta kaka zako na dada zako, utapotea mimi nakwambia.
Nini? Nini? Bas bas.
Kwa hiyo mpaka mjifikirie ndio mnakuja jamani. Hivi yote mmejizaa au nimewazaa?
Hujamzaa mtu.
Watoto wangu wenyewe ndo kama unavyowaona. Kama huyu.
Usiwaseme.
Yaani
Oa mambo. Mambo. Mambo.
Ezra, kitu gani eti?
Wageni wenyewe.
Wewe, hawa ni watumishi wa Mungu eti. Ha!
Watumishi, kuna watumishi hapa, angalia huyu.
Wewe, hebu nenda kakae kule. Jamani.
Asante kwa kuwaleta.
Naomba.
Mimi ni mchungaji Eliname Eliasafi, nimekuja kutangaza injili ya Yesu Kristo. Kwanza nitaenda kuwafundisha
Hapo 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 hapo. Wewe, sisi hatujawa mifugo humu ndani unakuja kutuchunga. Hatujawa mifugo. Chonde chonde.
Subiri amalize.
Amalize nini?
Bas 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 bas.
Eliudi, nitakuchapa.
Mwambie haiwezekani. Sisi tunatuletea wachungaji. Sisi tumekuwa mifugo humu.
Jamani, subirini kwanza amalize.
Sisi ni mbuzi.
Mbona msio wastaarabu?
Sisi ni mbuzi.
Nyie sio mbuzi, nyie ni binadamu.
Ay, bas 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 bas.
nimekuja kutangaza injili ya Yesu Kristo. Kwanza nitaenda kuwafundisha kuhusiana na somo la utii.
Na shule hatujaingia sasa.
Ezra!
Kwanza hana adabu, hajasalimia wakati
Akusalimia bado ndo msalimie. Huyu si mkubwa wako kabisa.
ngoja tulinganishe urefu.
Naomba ukae chini.
Nini bwana?
Kuhusiana na utii nitaenda kusoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wa kwanza.
Shikamoo.
Inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndio haki. Mnatakiwa kumtii mzazi wenu kama mama yenu na wanao wazidi umri.
Baba ongea, maana nimeshaongea mpaka nimechoka.
Bas bas bas.
Eliudi!
Mwache.
Mnatakiwa kumtii mzazi wenu na wanao wazidi umri. Mnatakiwa kumtii kila mtu anayewazunguka.
Mbona jana alituambia tukanywe pombe?
Mmesikia? Msipotii, ninawaambia mtatupa katika ziwa la moto.
Mpe huyo.
Mtalia huku mnasaga meno.
Mbona kila siku tunakunywa maziwa?
Janet, mbona
Mtatupwa katika moto, mtaungua.
Siku nyingi ndo tunakula maziwa eh? Haya.
Mtalia na kusaga meno.
Kusaga meno mnapenda.
Mtalia na kusaga meno naambia.
Wewe usituambie meno meno, tunapenda kung'ata nyama, haiwezekani tusage meno.
Ndio maana mimi napenda kuongea.
Mtalia na kusaga meno, ninawaambia.
Na ule unga tutaupeleka wapi sasa?
Sasa mmesikia meta mambo yenu ya kijingajinga jamani.
Hamtakuwa na mtu yoyote atakayewasaidia, utakuwa peke yako. Ninawaambia, mtalia na kusaga meno. Mtalia na kusaga meno katika ziwa la moto.
Moto.
Ndiyo moto. Usiponitii.
Bas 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 bas.
Kwa hiyo mnatakiwa kumtii kila mtu anayezunguka. Kama hivyo mtatupa katika, kama hamtatii mtatupa katika ziwa la moto.
Moto tena?
Nyie mnisikilizi.
Mtalia na kusaga meno. Upo tayari kumpokea kwa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Kwa kweli mimi nipo tayari.
Upo tayari?
Ndio.
Upo tayari?
Mimi nipo tayari kwa sababu moja tu, nyama. Na meno yakitoka sitakula nyama, ndio maana moto, afu pia moto, si unajua moto. Moto kitu kingine. Si unajua?
Upo tayari kumpokea kwa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Nipo tayari.
Upo tayari kaka?
Nipo mlimani na shuka kidogo.
Uko wapi?
Nipo mlimani nafikiria bado.
Kama hivyo utalia na kusaga meno.
Mimi nipo tayari bwana. We.
Upo tayari?
Mimi nipo tayari.
Kwa hiyo tusimame. Tusimame. Tuombe sala ya toba. Tufumbe macho. Tuinue mikono juu. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu, nipo mbele zako.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, Niko mbele zako.
E Mungu, unirehemu.
E Mungu,
Uturehemu.
Ninaomba rehema na msamaha.
Naomba rehema na msamaha.
Futa majina yangu katika kitabu
Futa majina yangu
katika kitabu cha hukumu.
cha hukumu. Andika majina yangu katika kitabu cha uzima.
Andika majina yangu katika kitabu cha uzima.
E Yesu, unipokee.
E Yesu, Unipokee.
Ninamkataa shetani na kazi zako zote.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote.
Ninakuja kwako Yesu, unipokee.
Ninakuja kwako Yesu, Unipokee.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Katika jina la Yesu, Amina.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu.
Amina.
Tuungane, tuende kanisani tukajifunze kuhusiana na huyu Yesu. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe
Oh, na iwe iwe shangwe kwa Bwana, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe
Oh, na iwe iwe shangwe kwa Bwana, na iwe iwe shangwe. Tumefika mwisho wa igizo letu. Igizo letu limeandaliwa kwenu na Mwalimu Hawa na Mwalimu Sensitive na Mwalimu Zanita na kuigizwa kwenu na Elinami Eliasafi.
Eliudi Eliasafi.
Glory James.
Christina Petro.
Anna Petro. Abishaifu James.
Janet Deus. Devota Isa.
Yeah.
Noela Fulgence.
Priska Eleazar.
Yeah.
Eric Dismas.
Na Ezra Xavier.